Unamhusisha Pastor Glory ambaye amewataka watu ama waimbaji wenzake wengi kuwa kiroho na tuhakikishe kwamba tunasimama kwenye nafasi yetu vizuri zaidi, lakini mziki wetu namna ambavyo umekuwa ni jambo kubwa sana ambalo ameweza kulizungumza hapa moja kwa moja baada ya kuweza kumtafuta Pastor Glory.
Ya mtazamo wa Injili, mziki wa Injili sio mbaya, sio mbaya. Mtazamo wa Injili ni mzuri sana, na labda niseme kwamba mziki wa Injili sasa hivi umekuwa na kuongezeka. Nikisema kwamba umekuwa, kwamba ubunifu umekuwa mkubwa sana, vijana wanafanya kazi vizuri sana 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 sana. Lakini pia niseme kitu kimoja, labda kitu cha kuenenda nacho kwamba lazima tujitambue kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu na tunamwakilisha Mungu. Hivyo kama tunamwakilisha Mungu, ni vizuri pia kama watumishi wa Mungu kuwa rohoni, ya kuwa rohoni. Sisi kuna namna ambavyo Mungu ametuongoza kuenenda kama watumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba sisi ni barua inayosomwa na watu wote, yani mpagani atusome na atuelewe, mbuza atusome atuelewe. Kwa hiyo sisi ni watumishi wa Mungu, tusijisahau kwamba sisi tunamwakilisha Mungu. Na maana kwamba tabia za mwilini sio asili yetu, mienendo ya mwilini sio sehemu yetu. Overall kwamba tujijue kwamba sisi ni watumishi wa Mungu na mambo yatakaa vizuri zaidi na Mungu atazidi kututumia zaidi. Asante sana.
Huyo ni Pastor Glory kwa uzuri sana na taarifa yake kubwa kabisa namna hiyo. Tunapokuwa kiroho ni jambo la msingi sana, ni jambo ambalo tumekumbushwa kusimama kwenye nafasi inapendeza zaidi na zaidi. Yote haya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba.